Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi atafuatiwa na Mheshimiwa Lea Jeremia Komanya. Mheshimiwa Edwin Enos Swalle ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nianze kwa kumpongeza Waziri wa Fedha na Mipango kwa kuwasilisha vizuri mpango wa maendeleo wa mwaka 23/24. Mheshimiwa Spika, nianze pia kwa kutambua juhudi za serikali ambazo inafanya kwa kuhakikisha kwamba miradi mbalimbali inatekelezeka, ikiwepo miradi nitataja michache tu. Tunajenga mabarabara, tunaboresha viwanja vya ndege, tunaboresha ununuzi wa ndege, kuna mashule tunajenga, maji, mabarabara ya vijijini, ya mikoani. Vyote hivyo ni kazi nzuri ambayo serikali yetu inafanya. Kwa hiyo niipongeze sana serikali na niombe waendelee kukusanya fedha ili hii miradi iishe, ikamilike kama tulivyopanga kwenye mpango wa 22/23, tupate heshima yetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu utajikita kwenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kuipongeza serikali na bunge hili lako tukufu kwa kuongeza bajeti ya kilimo kutoka shilingi bilioni 294 mpaka bilioni 954, na ile ya Wizara ya Mifugo kutoka shilingi bilioni 168 mpaka shilingi bilioni 268. Ijapokuwa imeongezeka, haba na haba hujaza kibaba, sio mbaya sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri serikali, huu ulikuwa ni uthubutu wa hali ya juu kabisa kuongeza hizi bajeti za hizi sekta mbili. Tuendelee kuhakikisha kwamba wanapokea hizi pesa ili yale mafanikio ambayo tunategemea wakulima wetu wayaone kule yaweze kuwafikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo yangu kwenye mpango, nitaanza na kuongelea swala la utafiti kwenye vituo vyetu vya utafiti wa kilimo. Ngoja nianze na kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa na mikutano mingi na watafiti wa TARI na pia tumetembelea vituo vya utafiti wa TARI. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tulichokiona kule kinasikitisha. Miundombinu ya hivi vituo vya utafiti iko hoi bin tabani. Tanzania tuna vituo vya utafiti 17 ambavyo miundombinu ya maofisi hayajakaa vizuri. Ukienda kwenye maabara ni almost hazipo kabisa. Ukija kwenye nyumba za kulala za watumishi haziko vizuri. Lakini tunaishukuru serikali angalau kwa TARI wamewatengea shilingi bilioni 39 kwenye mpango huu wa mwaka huu na mambo yanakwenda vizuri. Wameongeza kutoka bilioni 11 mpaka bilioni 39. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali. Niombe kwenye huu mpango mpya, bila utafiti, Mheshimiwa Spika, kama alivyosema Dr. Thea Ntara, bila utafiti hakuna mahali tutakapokwenda. Nchi nyingi zimefanikiwa duniani kupitia utafiti. Kwa hiyo tukiwaongezea kwenye huu mpango watafiti wetu pesa ya kutosha ili waweze kufanya utafiti wa kuzalisha mbegu, utafiti wa kubuni mbinu bora za kuongeza tija kwenye kilimo, tutafika mahali ambapo na sisi tutanufaika na utafiti wetu. Kwa hiyo kwenye huu mpango niombe, ikiwezekana, walikuwa wanasema sema wakipata shilingi bilioni 75 watu wa TARI wangefika mahali ambapo wafanye kitu ambacho kinaonekana. Kwa hiyo niombe tufikirie kuwasaidia watu wetu. Mheshimiwa Spika, mchango wangu wa pili ni kwenye mpango wa pembejeo. Tuishukuru sana serikali yetu ambayo imeshawekeza pesa karibu shilingi bilioni 100 kwenye pembejeo za ruzuku kwa sasa ya mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaweza tukatoa mbolea kwa wakulima wetu, lakini kama hujawapa mbegu na viuatilifu anaweza asizalishe akafikia pale tunapotaka. Kwa hiyo ni shauri serikali kwenye mpango mpya wahakikishe kwamba tunaweka pesa ya kutosha ili tuwapatie wakulima wetu mbegu, mbolea na viuatilifu ili uzalishaji uweze kukamilika, kwa sababu bila hivi vyote vitatu kwenda pamoja, nafikiri hatutafika mahali pazuri. Na kama pesa haitoshi ya ruzuku, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipendekeze kwamba tuwe na mfuko maalum, tuipatie benki yetu ya kilimo pesa ya kutosha ili waweze kupatia wakulima wetu mikopo nafuu, waweze kununua hivi vitu ambavyo haviwezi kutoka kwenye kuvipata kwenye ruzuku. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa tatu kwenye Wizara ya Kilimo ni kilimo cha umwagiliaji. Kama sote tunavyoona, mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha shida kubwa sana na kuna upungufu wa chakula karibia dunia nzima.
Kwa hiyo sisi kama taifa tuna bahati nzuri kwamba tuna maeneo mengi na maji ya kutosha kabisa. Nipongeze Wizara ya Kilimo kwamba ina miradi karibia 36 ambayo ipo inaendelea, skimu, wanajenga skimu mpya. Niwaombe katika mpango huu tuhakikishe kwamba tunajenga miradi ya umwagiliaji kwenye maeneo ambayo kuna maji ya kutosha ili tuweze kunufaika na hiki kilimo cha umwagiliaji. Na kikubwa ni kwamba pia napendekeza kwenye huu mpango waongezewe pesa za umwagiliaji. Mheshimiwa Spika, cha nne ni kilimo cha bustani. Hivi karibuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezindua mpango wa taifa wa kilimo cha bustani. Niombe, kilimo cha mboga mboga ndio kitu ambacho kinaweza kikakwamua taifa letu kwa sababu mboga mboga zina bei mahali pote. Kwa hiyo niombe serikali kwenye huu mpango wahakikishe wanafuatilia ule mpango ambao umezinduliwa, ni mpango wa kitaifa, ili tuweze kutekeleza pamoja na tuhakikishe kwamba wananchi wanazalisha mboga na matunda ya kutosha. Mchango wangu wa nne ni kwenye sekta ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na nitazungumzia pia swala la utafiti kwenye hii sekta ya mifugo na uvuvi. Pale mifugo, shirika linalo deal na utafiti pale linaitwa TALIRI. Mheshimiwa Mwenyekiti, TALIRI kwenye mwaka wa 2021 walipokea shilingi milioni 522.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi pesa ni ndogo sana kwa watafiti wa mifugo, kwamba hii pesa milioni 500 na tunategemea tupate kitu kikubwa kutoka kwa hao watu. Na watafiti wa TAFIRI, utafiti wa samaki, walipokea shilingi bilioni 1.7 huo mwaka huo ambao nimetaja. Angalau sio mbaya sana, lakini wenzao wa TARI kwenye mwaka huo walipokea shilingi bilioni 11. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashauri kwenye mpango huu, kwenye huu mpango niombe serikali ihakikishe kwamba hizi taasisi za utafiti za mifugo na uvuvi zinapatiwa pesa ya kutosha ili waweze kutekeleza azma yao ya kuzalisha nyama ya kutosha, waweze kuzalisha ngozi za kutosha, maziwa ya kutosha, kuku wa broiler wa kutosha na samaki wa kutosha. Tusipofanya hivyo tutakuwa tuwatendei haki na tutakuwa tunawalaumu bure tu. Cha mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, kwenye hii sekta ya uvuvi ni meli ya kufanya utafiti. Tuseme ukweli, hawa watu wanaoperate katika hali ngumu sana. Meli ya kufanya utafiti hawajanunuliwa, ilishaagizwa lakini mpaka sasa hivi haijapatikana. Niombe serikali tujitahidi angalau tuwapatie hao watu meli moja ili waweze kufanya utafiti kwenye bahari kuu. Kule na hakika kuna pesa nyingi sana ambayo taifa linaweza likapata. Mheshimiwa Spika, mwenyekiti wangu, baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.